A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim. Ndugu zangu, nichukue fursa hii kukusieni nami kuhusia nafsi yangu, tujitahidi kumcha Allah, japo nafsi zinatuvutavuta, lakini tujitahidi, na huko kujitahidi kwenyewe kunaitwa jihad au kunaitwa mujahadatun nafsu. Kupambania nafsi pia si jambo dogo, ni jambo kubwa. Sasa kipindi kama hichi inatakiwa tuanze kujinoa mapema, kwa sababu kuingia katika miezi mitukufu, tutubie kidhati, tumuombe Mwenyezi Mungu, tutoe sadaka, lakini tufanye mambo ya kheri. Lakini kitu muhimu zaidi ambacho kitanyanyua kwa haraka matendo yetu, kitaficha ule udhaifu wetu, ni tabia nzuri. Tujitahidi sana kuamiliana na watu kwa tabia njema, hata kama watu tunaoishi na wao hawana tabia nzuri, tujitahidi kuwaonesha ustaarabu wetu sisi, tujaribu kuwaonesha utu wetu sisi. Kuvumilia manake ni kuvumilia tu, kwa sababu hiyo idha tasafa Shaaban, itakapohewa madhambi ni siku nyeti sana, lakini katika watakaokosa kusamehewa msamaha huo ni wale watu ambao hakikatan wana vifundo baina yao. Na kupitia muktadha huo au kupitia hali hii, kwa kweli tujilazimu, kwa sababu kibinadamu tunakosea, tuna mengi, tuna madhaifu mengi. Mara nyingine waweza ukaitwa shekhe hasa, lakini we mwenyewe unajua, na watu wakakudhania mazuri, lakini we mwenyewe unajua na Mola wako. Sasa kupitia udhaifu wa sampuli kama hii, lazima sisi tuwe na ghera, tuwe na shauku kupata msamaha wa Allah, si jambo dogo. Yani tujiandae kwamba piga huwa garagaza huo msamaha na mimi upate. Lakini kuna watu wananyimwa, mshirikina nafikiri, wa kwanza mshirikina, lakini wa pili mwenye ugomvi, hasa kama hizi ndoa kila siku zinakuteta. Allahu akbar. Wanawake huudhi sana wanaume kupita kiasi, na wanaume pia huudhi sana wanawake kupita kiasi. Lakini ndoa ina siri wallahi, kama uchawi. Utafikiri yule anayemuudhi mwenziwe fauqa alqiyas, akamuudhi ye huona kama yule mwenzie haudhiki, yeye ndo kaudhiwa. Yani ndo ndoa ilivyo. Yani ukiona mke amekutia stress, amekuuma rohoni, basi naye kaumia pengine mara mbili yako. Na mke naye unavyoona wewe unaonewa tu, wewe hupendwi, wewe kadha, basi ujue na mwenzio unamchanganya, hadith wala haraj. Na mshindi ni yule anayeshuka chini, lakini pia hasa mwanamke ndo ashuke. So mwanamke lazima akubali kuwa mnyonge mbele ya mwanaume. Akishindana na mwanaume wote wapo katika mhemko, lakini mwanamke ataingia katika makosa. Na yote haya tuseme ni kuziandaa siku tukufu, siku za kuja kupokea mwezi wa Ramadhani. Na ili tuelekee Ramadhani tusamehewe madhambi yetu ya kibinadamu. Uhai una mambo mengi. Mmoja asema saadatu fi dunya mashubatan bin naqisati, furaha duniani imechanganywa na mapungufu mengi. Ukiwa huna ndoa kuna mitihani, mara ule viporo, mara uvae nguo chafu. Lakini pia ukiwa ndani ya ndoa nayo kuna mitihani yake, hadith wala haraj, hakuna salama, hakuna pepesi. Kwa hiyo nasaha yangu ya leo, almusamaha karim, tusameheane, tusuluhishane, kwa sababu as-sulhu khair. Kusuluhisha ni jambo zuri. Waslih baina mutakhasimataini, suluhisha ya wawili waliogombana, usizidishe farka pale, usitie moto pale. Kwa kweli tujihurumie nafsi zetu. Ibilisi ana mambo mengi sana. Mkoa wa Dar es Salaam peke yake kwa siku talaka karibia 300, na watu huachana huku wanapendana, basi alimradi tu. Lakini kikubwa zaidi kila mmoja, hasa wanawake wanaharibu sana kwa kweli ndani ya ndoa kuliko wanaume. Wanawake wanaleta stress nyingi sana, na the end wenyewe ndo wanapata taabu. Kwa hiyo ukweli wa mambo tusameheane. Tusameheane, lakini si kusameheana tu hivi.
Hata katika kazi zetu, kwenye makazi kumejaa fitina, fitinati. Hapo ndo uchokozi kweli kweli. Yaani mtu anapata riziki na unamkanyagia afukuzwe, nini maana yake? Huyu naye eti Sheikh Othman akwambia umsamehe, msamehe bure kaka yangu, inshallah, kwa sababu anayesamehe watu ni hodari, anayesamehe watu ni mtu wa peponi, anayesamehe watu baraka zote ziko kwake, na Mwenyezi Mungu atasimama mbele yake na nyuma yake. Nasi Allah tujalie miongoni mwasi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.